Msikilizaji, karibu katika simulizi inayokwenda kwa jina la Siri ya Usiku wa Manane, iliyotungwa na kusimuliwa kwako na mimi msimulizi nguri hapa nchini, naitwa Peter Marlesa. Napatikana kwa simu nambari 0787 8584 59 au kwa nambari ya WhatsApp 0763 060211, na kwa upande wa Facebook napatikana kwa jina la Peter Marlesa, kwa upande wa Instagram Peter_Maresa, lakini pia kwa upande wa YouTube napatikana kwa jina la Mwanamteule. Karibu. Na simulizi hii sehemu ya 4 tunaanzia tulipoishia sehemu ya 3. Jambazi yule aliendelea kuwafokea askari kama watu wa himaya yake. Afande Samu alinyakua simu na kumjibu kwa utulivu. Nimesikia ukijitambulisha kwa jina la Mtoka Kwao. Mamlaka ya kuwakoromea polisi ukiwa umejiaminisha hivyo umeyatoa wapi? Yule jambazi akacheka kwa dharau. Afande Samu, mimi nakufahamu sana, japo wewe hunifahamu. Waache vijana wafanye kazi niliyowaelekeza kuitekeleza. Vinginevyo nitatangaza mgogoro na wewe, na hakuna mamlaka yoyote itakayonigusa. Tabia yako ya kutafuta sifa ya kupandishwa cheo itakuponza. Mimi ni Mtoka Kwao, jambazi sugu mwenye sura ya kuvutia, na leo usiku nitakuja kukusalimia hapo nyumbani kwako. Kisha jambazi yule akakata simu. Afande Samu akiwa amehamaki alisema, endesha kwa mwendo kasi kidogo tuwahi hapo hospitalini, kisha tufike kituoni kujadili jambo hili. Nina miaka 16 ya utumishi katika jeshi la polisi. Sijawahi kukoromewa na jambazi kiasi hiki, na haiwezekani kabisa. Afande Reni, utatueleza unahusika vipi katika haya yanayoendelea? Mnamo majira ya saa 11:30 za alfajiri, gari la polisi lilifunga breki pale hospitali. Tukiwa pale mapokezi, matabibu walianza mazungumzo ya chini kwa chini. Hakika leo ni siku mbaya. Ni siku mbaya sana. Tuna majeruhi 7 waliofikishwa hapa kwa tukio la kuvamiwa maduka yao. Jamani, tena huyu naye? Afande Samu alidakia. Samahani dokta, na huyu ana tatizo la kuvamiwa. Tumemleta kwanza ili kuepusha usumbufu wa PF3. Nilipokelewa na kupelekwa kwenye chumba cha dharura na majeruhi wengine watatu kati ya wale 7 niliowakuta pale mapokezi. Haukupita muda mwingi, wakati naingizwa katika chumba hicho cha dharura, niliona gari jingine dogo aina ya pickup likiwa limebeba mwili wa marehemu baba yangu ambao ulikuwa unapelekwa chumba cha kuhifadhia maiti, yani mochwari. Moyo uliniuma sana, nikaanza kutoka machozi, kitendo kilichopelekea manesi kuanza kuniuliza, ni nini kimekusibu? Ama unahisi maumivu ya mguu wako? Nikasema hapana nesi, moyo wangu unauma sana. Mwili unaoshushwa ni wa baba yangu mzazi ambaye amekufa usiku kwa kuvamiwa na majambazi. Kusema kweli niliumia sana, kwa sababu kilichonijia akilini ni kwamba baba yangu atazikwa bila mimi kumuona, kwa kuwa mimi niko hospitalini pale napatiwa matibabu. Afande Samu na maskari wengine walipeana ishara ya kuondoka, wakaingia ndani ya gari na kuelekea kituo cha polisi kwa ajili ya majukumu mengine. Hakika haukuwa usiku wa kupendeza, ni usiku ulioacha maumivu katika moyo wangu. Maaskari wale walipofika kituoni, moja kwa moja waliingia kwa mkuu wa kituo waliokuwa wamekaa pamoja na mkuu wa upelelezi wa kituo hicho. Jinsi maaskari wale walivyoingia pale kituoni, walihisi kuna jambo litatokea, maana kikosi kazi kilivyoingia pale kituoni, na baada tu ya kukabidhi silaha, mkuu wa kituo aliwaita ofisini kwake na kutaka kujua kama kuna jambo. Akasema, Afande Samu, nipatieni taarifa za utekelezaji wa majukumu yenu, maana hamko pamoja kwa kuwatizama. Afande Samu akadakia, mkuu, naomba Afande Kisu aje hapa kabla hatujaendelea kujadili jambo lolote. Afande Kisu ambaye ni kiungo kikubwa cha wale majambazi aliitwa mara moja na kufika kwenye kikao cha dharura, na kufika kwake kuliibua mazungumzo ya kina. Ehe, Afande Kisu, unamfahamu mtu mmoja anaitwa Mtoka Mbali? Afande Kisu aliitikia kwa mkato, hapana. Yule mkuu wa kituo ASP Bujiku Mabere akadakia, Afande Samu, mbona unayozungumza hayaendani na kile mlichokwenda kutekeleza?
Ndipo Afande Samu alipowasha kile kinasa sauti alichokuwa kikitumia kurekodi sauti ile ya Afande Ren, na alifanya hivyo ili kikao chote kisikilize yale mazungumzo kati ya Afande Ren na yule jambazi aliyejitambulisha kwa jina la Mtoka Kwao. Mazungumzo yalikuwa hivi: unazungumza na Afande Ren. Nani mwenzangu? Unaongea na rafiki yako Mtoka Kwao hapa. Sawa Mtoka, utanipigia baadaye maana nipo kazini. No, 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 brother. Mimi si wa kusubirishwa. Nisikilize kwa makini. Vijana wangu nasikia wamekufa wawili kati ya watano niliowatuma kutekeleza mauaji hapo kijijini. Na huo ni uzembe mkubwa wa polisi mlioufanya. Maana juzi walizingirwa na wananchi wenye hasira kali. Lakini mlifanya juu chini na mlinifanyia kazi nzuri sana ya kuwaokoa na kuwaachia huru. Baada ya kukamilika kwa mazungumzo yale, kusikiliza ile sauti, yule mkuu wa kituo alihamaki na kuanza kurusha maneno. Afande Len na Afande Kisu, mnafahamu kosa la kuvunja kiapo cha uaminifu? Walijibu kwa pamoja tena bila kusita. Ndio afande. Sasa imekuwaje nyie wawili badala ya kuitumikia nchi mnaanza kuwatumikia majambazi? Afande Samu, wawekwe ndani wakati tunaendelea kupeleleza kwa undani juu ya jambo hili. Afande Ren na Afande Kisu waliwekwa ndani wakati taratibu za kufuatilia hilo tukio kwa undani zikifanyika. Nikiwa hospitalini, baada ya kukamilika taratibu katika chumba cha dharura, nilipelekwa kitengo cha tiba ya mazoezi ya viungo, yani physiotherapy. Kisha nikapelekwa chumba changu binafsi. Muda punde akaingia nesi mmoja wa kike ana bahasha mkononi. Akaniuliza huku akitabasamu, "Samahani kaka, wewe ndo Sylvester Mhozia?" Nilifikiri kuna taarifa mbaya, nikahamaki huku nikiinuka pale kitandani. Nikamjibu, ndio, ndio dada yangu. Naitwa Sylvester Mhozia Maganga, ni mzaliwa wa Bukene Tabora huko. Yule nesi kambidi acheke na kusema, mbona maelezo marefu sana kaka yangu? Hapa mimi na majibu ya vipimo vyako. Mguu wako ulipoumia kuna vipande vilitoka kabisa. Yaani kuna gepo ambalo haliwezi kuunganishwa kwa urahisi. Hivyo itakulazimu daktari kukufanyia upasuaji mdogo baada ya miezi 3 ili kurekebisha pengo hilo. Ama wataona wanaliziba kwa namna gani. Lakini jipe moyo kaka, utapona tu. Sawa dada, lakini ubavuni maumivu nayo yahisi ni kutokana na ubavu kuvunjika. Jitahidi sana kutokuwa na msongo wa mawazo, na itakusaidia sana moyo kusafirisha damu kwa urahisi na kuipa uhai mifupa yako. Sawa Sylvester? Asante nesi. Niliitikia kwa unyonge huku maumivu yakiukabili moyo wangu. Majira ya saa 7 za mchana, nikiwa katika usingizi mzito ulionipitia, punde nilianza kuhisi kama naota. Nilijikuta nimezungukwa na kundi la watu takribani 10, akiwemo mama yangu na wadogo zangu kina Maria na Joni. Na haikuwa ndoto kama nilivyofikiri, kumbe ulikuwa ni usingizi mzito uliokuwa umenizonga na nisifikiri kwamba naulizwa nini na ninajibu kitu gani nikiwa katika usingizi ule. Nikamuuliza mama yangu, vipi mama, baba yangu anazikwa lini? Mama yangu hakunijibu zaidi ya kuendelea kumwaga machozi ya maumivu. Kumbe wakati huu wamekuja kuniona kisha kuchukua mwili wa marehemu baba yangu uliokuwa umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti, tayari kwa kuanza shughuli za maziko. Mama alilia sana. Alilia huku akisema, najua hutamzika baba yako kutokana na hali ulionayo mwanangu. Ugua pole mwanangu kipenzi. Mungu akujalie upone mapema. Pole sana baba Mungu atakusaidia na utapona mapema. Jikaze kiume mwanangu. Kusema kweli nililia kwa uchungu. Nikiwa pale, mdogo wangu John alinipa simu yangu ambayo niliacha nyumbani ili nisaidie katika mawasiliano. Muda punde tu baada ya kuiwasha, zikaingia jumbe takribani 5 zimetangulizana. Sikutaka kuzisoma meseji zile kwa kuwa nilikuwa nimezungukwa na watu. Nikaendelea kuzungumza na mama yangu. Haina namna mama yangu, msiumie sana kwa ajili yangu. Nendeni tu mkamzike baba. Mungu akusaidie mama. Najua nawe unaumia kuishi bila baba yangu. Mungu atanisaidia na nitapona mapema. Je, unataka kufahamu kilichoendelea? Basi ungana nami katika sehemu ya 5 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Siri ya Usiku wa Manane, ambayo imetungwa na kusimuliwa kwako na mimi msimulizi nguli hapa nchini. Naitwa Peter Marlesa. Napatikana kwa simu nambari 0787 85 84 59 au kwa nambari ya WhatsApp 0763 060211 au kwa barua pepe juniormaresa@gmail.com.
Na kwa upande wa Instagram napatikana kwa jina la Peter_Marlesa. Lakini kwa upande wa Facebook napatikana kwa jina la Peter Marlesa, na kwa upande wa YouTube napatikana kwa jina la Mwanamteule. Usikose kufuatilia sehemu ya 5. Asante na kwaheri.